Struggle sana ama wanang'ang'ana sana, alafu mioyo yao inavunjika wakati wanaona watu wengine wamefika juu na wao wameng'ang'ana kwa miaka mingi na bado hawajafika. Sasa maswali wanabaki nayo, kwani Mungu ni lini utakuja kwangu? Mwimbaji mmoja akaimba, sijui kama mnajua wimbo, akasema, lini utapita kwangu, lini utapita kwangu, ninataka niguze pindo lako Yesu, ni lini utapita kwangu? Sema lini, lini utapita kwangu? Sema lini, lini utapita kwangu? Ninataka niguze pindo lako Yesu, oh, lini utapita kwangu? Sasa hii maswali ya lini ndio imebaki kwa akili za watu. Unaangalia mtu mlikuwa na yeye, mlianza safari pamoja, lakini yeye amesonga, ako na hatua kubwa sana, lakini wewe ungali pale pale, haujafika. Wacha nisome ya kwanza, nimesema hivi: you cannot struggle until you become a successful person. You cannot struggle until you become a successful person. Work and wait for God's time. Tarudia tena. You cannot struggle until you become a successful person. Work and wait for God's time. Hawezi ng'ang'ana ama upambane kabisa ndio ukuwe successful, lakini ukifanya kazi na ungojee muda wa Mungu utakuwa successful. Sema amen. Kuna watu wanang'ang'ana ndio wakuwe na kitu, na kuna mtu hang'ang'ani sana lakini anapata vitu. Si kung'ang'ana sana ndio kunafanya ukuwe na vitu. Si vibaya kufanya kazi, sio vibaya. Haleluya. Sio vibaya kutafuta, lakini hata wakati unatafuta, jua kuna wakati wa Mungu. Juzi mtu akaniuliza, pastor, nang'ang'ana ni save, si save, niombe. Nikamwangalia nikamwambia sitakuombea. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwamba muda wako bado hujafika. Saa ile pesa unang'ang'ana kusave ndio unafaa ukuwe unakula, ujinunulie nguo na ujilishe. So yezi jisave. So try your best level mpaka ufike ukuwe na kitu ya kusave. Sema amen. Kuna mtu anapata kamshahara ka 200 kwa siku, atasave nini? So na hapo anakuwa na uzito wa kusave. Lakini kuna mtu ana uwezo akiangalia mshahara wake na apige bajeti yake, anabaki na kitu ya kusave. Maana kuna level Mungu amemfikisha. Ndio mtu kuinuka, nimesema God's time ndio ujumbe wa leo, God's time. Ndio ufike mahali unafika, lazima ujue kwamba kuna muda hapa katikati. Sema amen. Kuna kamuda hapa katikati. For you to reach your destiny there is time. Hapa kuna time. Sasa hiyo time ya mtu kuinuka ndiye afike hapo juu, ndio huwa inakuwa na struggling. Lakini usiogope. Ukiona mwenzako amepanda amefika, wacha kushtuka, kwa nini yeye ameenda mbele yangu? Maana bado kuna mahali unakanyaga. Sema amen. Bado kuna mahali unasukuma. Hamjazaliwa pamoja, hamkuitwa jina moja, ukoo wenyu si moja. Kuna mtu alibarikiwa tu, lakini kuna mtu anapata kama Gideoni, anaambiwa enda vunja madhabahu ya baba yako ya Baali, alafu nijengee madhabahu. Huyo ni mtu ambaye sasa Mungu anataka kupandisha, lakini kila mtu ana level yake ya kupanda. Sema amen.
Wewe unaweza kuwa una struggle na shida kwamba nitafanyaje niweze kupata vitu nikae na vitu, unakimbia juu na chini. Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana, lakini ukiangalia unakuta kwamba hawana. Hapa kuna watu wawili nataka unielewe. Kuna watu watafanya kazi kama punda ndio wapate, na kuna watu hawata struggle kwa sababu time yao ikifika they will not struggle, watakuwa wanapokea tu. Naomba ukue wa hiyo kwa jina la Yesu. Asiyekuwa wa struggle sana, lakini Mungu anafungua milango. Naomba afungue kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna watu watang'ang'ana sana ndio wafike. Kuna watu watasumbuka na watakuwa nayo. Wewe ujiuliza maswali, sio kama unajiuliza maswali. Unakaa unajiuliza kwamba mbona wale watu ambao wanakaa ni kama wenye dhambi ndio wako na pesa kutuliko wale tunasema wanatafuta Mungu. Why? Juzi nikasema wengine bado wako na ile msemo ya kusemanga hiyo pesa ni yetu. Ile wako nayo najua imeandikwa hapa. Vitu yako navyo ni vyetu, lakini tumia akili. Sema amen. Kuna vitu zingine tumia akili, sio yako. Ile ako naye anakula, na ukitaka kujua sio yako, lazima ukitaka uende umwambie please, naomba unisaidie. Maana hata angusha kwa barabara uokote. Sema amen. There is something that you have to do. Hata kama unasikia ni kama bado Mungu hajafika, we ngojea. Lakini work hard. Sema amen. Work hard. Na Mungu anapenda mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Haleluya. Kama utafanya kwa bidii, utabaki in one level. Lazima sasa ujikubali uone kwamba nao yule ambaye amefika kuna mahali amepitia ndiye akafika hapo. Na kuna wengine wazazi wao walishatengeneza vitu kitambo, wakapata utajiri upo. Wewe ulipata kwenye mko kama kwetu, hohe hahe. There is nothing. Hakuna pesa ilikuwa. Chakula kula ni shida, mnakula meal moja pengine kwa siku. Haleluya. Mnakula one meal per day. Do you think it is easier? Not possible. Wale watu wamelelewa maisha ya nywee, ukiwaambia kulala njaa hawajui. Lakini kuna watu hapa nikiwauliza mambo ya kulala njaa mnajua vizuri kabisa. Roho zenyu zinajua kulala njaa ni kusema nini. Roho yenu inajua hiyo kulala njaa ni nini. Sisi kitambo, sio kama mliwahi udiwa mattress nyinyi. Sio kama kwa mtu hapa ashailalia hiyo. Mattress inawekwa nyasi ndani, ni gunia zimeunganishwa zikashonwa, nyasi imewekwa ndani ikajaa vizuri. Sasa mnawekewa hapo, mnalala kama mattress, mnalala usingizi mzuri sana. Wangapi unaona washaona kitu kama hiyo? Okay. Huyo mama anaweza jua hiyo. Sema amen. Ni nyasi inawekwa. Ama ile matawi ya ndizi ile zinaanguka hivi, zinaanguka hivi. Ndio inawekwa kwa hiyo gunia. Alafu gunia inaunganishwa vizuri, inakuwa mattress mwingine mzuri sana. Na unalala usingizi, unaamka asubuhi. Ikiisha amwendi kununua nyasi, iko inakatwa tena inawekwa. Sasa ikikauka, wakati imekosa ukipinduka ndio huwa kunakuwa na disaster. Kwa zile zinakudunga, zinakufanya nini? Hiyo ni kupitia. Kuna mambo unapitia. Sema amen. Kuna watu hawakuvaa viatu. Hatukuvaa viatu, tulisoma miguu chini tupu tukikanyaga chini. Kuna watu hawakuona hiyo. Kuna watu hawakuweza hata kusuka nywele. Hawakujua kusuka nywele ni kusema nini. Hiyo hawakuiona kwa maisha yao. Lakini walikuwa wanakaa wakijua kwamba siku moja, napenda wazazi walikuwa wanapenda kuonyesha watoto wao Mungu. Wanasema siku moja tutakuwa nayo. Siku moja tutakula vizuri. Siku moja tutaishi vizuri. Siku moja tutakuwa na magari kwa hii boma, itakuwa magari niliyosoma hapa. Hata kama wengine wamekufa na hawajaiona, utaendesha gari kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Lazima ujue kwamba ile iliahidiwa. Mimi nilikuwa nalima na babu yangu kwa shamba. Babu yangu akaniambia utahubiri. Wewe hujahubiri. Babu yangu niko naye kwa shamba, tunalima mboga na shidwa. Sasa hiyo mimi kinyasa yangu ya shule imepasuka. Iko na kashimo. Naambiwa venye nitahubiri. Nitaenda mbali. Naambiwa venye nitainuka. Babu yangu ananiambia kwamba utahubiri kimataifa. Utahubiri nje za nchi, utaenda, we utaenda. Na kitu mmoja aliniambia kwamba ndio utakuwa na vita kali.
Lakini utashinda yote. Hivyo ndio kitu babu yangu aliniambia, my grandfather. Hivyo alikuwa ananiambia. Kwetu kulikuwa na roho fulani, na hilo kuna familia ziko nazo. Kwetu my grandfather alikuwa ni mtu huwezi muelewa. Wale watu wanatoka the spiritual people, wanakaa spiritual. Huyo mzee alikuwa akitaka kuchapa, anajua hawezi kukufukuza. Angeokota miti chini hivi na ainame hivi na atingize miti hivi na miguu yako zinapigana hivi na unaanguka chini, anakushika anakupiga na vizuri sana. Usiniulize nini ilikuwa inafanyika, mimi sijui. Bwana asifiwe. Kuna ndugu yake kwetu, kuna ndugu ile gala store ya mahindi ni kubwa kama hii, kama hii kanisa vile inakaa hivi. Watu wamejaza mahindi, imejaa ndani, hiyo ni mahindi peke yake imejaa, ile haijagongolewa bado gala kwa ile nini yake hiyo. Sasa huyo mzee alikuwa anazarusha fimbo igonge huko katikati, ipite katikati ya mahindi, itoboe huko yanguke kule kwingine. Na wangekuambia kitu ile wangekuambia ingekuja kufanyika. Wangekwambia kwamba hapo mbele sio kuzuri. Na wakwambia kwamba hao marafiki unatembea nao sio wazuri. Be very careful, si wazuri. Sio wazuri. Kuna siku baba yangu alikuwa anatuambia leo msiende shule. Na hiyo siku nyinyi msio kama mlipata hiyo. Watu wa kitambo kidogo wanaelewa. Wakati ile ukimwi ilitokea, haikuwa inaitwa ukimwi. Walikuwa wanaita silimu. Ugonjwa ya nini? Ya silimu. Sio? Watu walikuwa wanajua ukimwi ni nini. Sasa walikuwa wanaelewa jina silimu. Sasa kuna watu walikuwa na hiyo ugonjwa, walikuwa wanatembea na syringe. Wamevuta damu, wanangojanga watoto kwa barabara, alafu ama watu wanawadunga. Wanakudunga. Sijui kuna watu walisikia kitu kama hiyo. Walikuwa wanatembea alafu wanadunga watu, wanakaa kwa mahindi ndani, katikati ya mahindi. So unasikia tu mtu mara moja pa. So siku moja nikakutana na mtu na baiskeli amepita, nikaona ameshika syringe hivi kwa mkono, imejaa damu. Nikajua huyu amebeba silimu. Hii ni silimu anataka kudunga mtu. Mtu aende. So babu yangu alikuwa akisema hivyo, ukifuatilia watadungwa watu wengi, ni kwenda wanataka tu kutibiwa. Ndio waende washughulikiwe hiyo kitu toke. Hapo nyuma ilikuwa sasa unapata inashughulikiwa haraka, unapata mtu anatibiwa haraka. Hata sasa nimesikia kwa hivyo lakini sijui. Sema amen. Lakini unakuta kwamba sasa kulikuwa na vitu kama hizo ilikuwa inafanyika, ilikuwa inaonekana hizo miaka sasa ilikuwa inafanyika vitu kama hizo. Ambapo unakuta kwamba watu wengi walikuwa wanatembea lakini tuko na uoga. Hii mambo ya kurepiwa ilikuwa mingi. Bwana asifiwe. But imeenda enda vitu vikienda vikibadilika badilika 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 mpaka inakuja na kuwa kitu kingine. So kuna watu mmepitia maisha mengi. Haimaanishi ya kwamba sasa ndio unaishia hapo. Wacha kuona kifo. Kuna watu wamerelax. Wakasema kwamba ai, mimi mali imefika sasa nitulie na ishe hivyo. Jamani, kama kuna kitu mimi Andati huwa nakaa nikifikiria ni watu wetu nyumbani. And I can tell you the truth. Kama si mambo ya huduma na kufikiria kutafuta kwa sababu ya familia yetu, mimi singekuwa hapa. Ningekuwa nakaa ushago. Singekuwa huko. Nikifanya nini? Lakini because na Mungu ameniita kwa ministry na akubali nifanye hiyo huduma hapa town, alikubali nifanye town. Ndio maana niko town. So kuna watu wame struggle na sasa uko hapa una struggle. Hivyo una struggle. Wacha kuona kushindwa. Wacha kuona kifo. Wacha kuona kuanguka, because time is coming. Time is coming. Watu watakuwa wanakupigia saluti. Watu wanaulizana kwani kuliendaje na yeye? Afadhali wao wametangulia. Ukiona yule amekutangulia usisikie wivu, usisikie uchungu. Ambia Mungu asante kwa sababu ametangulia. Na kwa sababu tulikuwa na yeye, kumbe hata mimi ninakuja. Sema amen. Kwa sababu tulikuwa na yeye, hata mimi nafanya nini? Ninakuja. Haleluya. Lakini lazima mind zako ziwe na focus ya kujua kwamba nitainuka siku moja, nitapenya, sitabaki kwa kawaida. Can we read in the book of Isaiah 60 verse number 22? Isaiah 60 verse number 22. Kiingereza inasema hivi: the least of you will become a thousand. Ni hapo nasoma.
6:22. The least of you will become a thousand, the smallest a mighty nation. I am the Lord. In its time I will do this swiftly. Sema swiftly. Sema swiftly. Okay, fanya, soma kwa Kiswahili.
Isaia 60:22. Mdogo atakuwa elfu. Isaia 60 mstari wa 22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Ukisikia sema mdogo atakuwa elfu, Luka aende level ya juu, yaani apande juu, akuwe mtu wa kiwango cha juu. Na akasema kwamba na mdogo atakuwa
Na mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
na mnyonge sema amen. Rudia tena hapo tena.
Mdogo atakuwa elfu
Mdogo atakuwa elfu
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
na mnyonge atakuwa taifa hodari. Endelea.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Rudia tena hapo.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Nitaimiza.
Nitayahimiza.
Nitayaimiza. Is that good language? Mbona imetumia hiyo lugha? Soma hiyo kitabu. Kama inasema hivyo sawa, lakini nasikia
Mdogo atakuwa elfu
Mdogo atakuwa elfu
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Sema amen.
Amen.
Kiingereza inasema kwamba in its time I will do this swiftly. Sema amen. Kwa wakati nitaifanya haya kwa wepesi. Hivyo ndio Kiingereza inamaanisha. Nitaifanya hayo kwa wepesi. Haleluya. Na ukisikia Mungu amesema kwamba nitaifanya hayo kwa wepesi, Ukisikia amesema nitaifanya hayo kwa wepesi, kumaanisha ya kwamba wakati, amesema kwa wakati, in time. Sema amen. Sasa wacha nikwambie kitu moja, ukifanya kazi, wacha kuanza kuangalia kazi uone kwamba wewe nitawahi fika. Unajua kuna kazi za kwanza unafanyanga ukijua kwamba ni hand to mouth, na pia unasaidia wale wa nyumbani ndio wakuwe na kitu cha kukula. Na pengine kama una mtoto nyumbani unamsaidia apate kitu cha kukula. Kuna wengine wanafikiria sasa ni makosa. Wacha nikwambie kitu moja, kwa vitu zingine ni Mungu anafanya. Hata wengine mnaona ati mlipata mimba mapema unafikiria kwamba ni makosa. Vitu zingine ni Mungu alifanya. Kuna sababu, kwa sababu kuna mahali pengine penye ungepita. Na mtoto huyu amekuwa na amekuja kuwa mtu mkubwa na mzuri. Kuna mahali ambapo haungepita. Hii microphone iko chini kidogo. Ongeza kidogo please, naumia. Kuna mahali haungeweza kupita. Ikabidi ukafikiri ni shetani. Sasa ukiona mtoto huyo usimlaani. Kuna wazazi watu husema kama si huyu ningekuwa mbali sana. Unajuaje? Pengine ni huyu amefanya hii mambo ya kujilaumu hii wachana nayo. Kuzaa si dhambi. Wacha kuona dhambi kwa kupata mtoto. Bwana asifiwe. Ndio na mimi wanga si blame. Hata nikasikia mtu anapata mtoto mimi si blame. Huwa najua kwamba kuna sababu ya hiyo. Maana nikianza kulalamika nitabaki hapo katikati. Na ingine sababu yake pengine kuna kitu zingine hazikuvunjwa, hazikupigana nazo mapema, so pengine imekuja hivyo na lazima ifuate hiyo lineage. Haleluya. Na mjue kuna roho zingine zimesema itafuata kwa kizazi cha kwanza hadi kizazi cha ngapi? Cha ngapi? Cha nne. Simesema hivyo. So kabla haijaisha kizazi cha nne kuna vitu haviwezi vikaondoka.
Yaani I mean, kuna baraka zingine unaweza kuja kukosa kuzipata, lakini watoto wako watazipata. Yaani unaweza kuja, unaweza ng'ang'ana, unakuta miaka inaenda lakini bado hujafikia, lakini watoto wako hao watakuja kuipokea. Maana ni mpaka kizazi cha 4 ndio hiyo kitu pengine kiliwekwa kiishe. So ikiisha, watoto wako wanakuja kupokea vitu vikubwa. Unakuta wanakuja kuwa na magari na manyumba mpaka wanatamani ungekuwa uione, lakini hawakujui ni wewe ulikuwa unawapandia. Panda sahi, kwa sababu pengine watoto wako watakuja kuvuna kwa kile umekipanda. Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Hebu nisomee kitabu cha nisomee kitabu ambacho, punguza kidogo, usiweke sana. Nisomee kitabu ambacho ni cha Ecclesiastes 6 from verse number 1. 6 from verse number 1. Kuna vitu zingine wazazi wetu tusipojua kuitengeneza, tutaharibu maisha ya watoto wetu ya usoni. Wanatutegemea sisi. Wakuja wapate wewe una chochote. Ile kitu ulivuna ni ukimwi. Ndio uko nayo, unaishi kwa madawa. Which is very bad. Lakini wakakuja kwamba hiyo kitu ulikuwa unakitafuta usiku na mchana, wakaona kipo. Ndio nimesema kwamba wacha kuwa relaxant. Kwa watu wamerelax. Kama umerelax unakuta kwamba sasa kuna vitu watoto wako watakuja kukosa. Mimi sasa naambia Mungu, Mungu nisaidie. Watoto wangu wakuja wapate tu nyumba pale, wapate tu vitu vitu. Yaani wakuta kwamba waone kuna kashamba na kila mtoto atakuwa na mahali pake atajenga. Sitaki wang'ang'anie mahali pamoja. Nataka huyu akuwe na yake, huyu akuwe na yake, huyu akuwe na yake, huyu akuwe na yake, huyu akuwe na yake. Kila mtu anakuwa na kwake. Ndio wasikuje kupigana. Ndio mnatafuta.
Mhubiri 6 mstari wa kwanza.
Soma.
Kuna baa nililoliona mimi chini ya jua,
Ati kuna baa mimi nililoliona chini ya jua,
nalo limewalemea wanadamu kwa uzito.
nalo linawalemea wanadamu kwa uzito.
Mtu aliyepewa na Mungu mali,
Sikiza vile nasema hapa. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima.
ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote
Yaani mtu huyu hata Mungu amehakikisha kwamba asikose chochote
kwa nafsi yake.
kwa nafsi yake.
Katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo.
Anasema kwamba hivi vitu vyote amevipata, lakini Mungu hakuwezeshi kukula katika hizo vitu. Yaani una uwezo. Sasa nikwambie kitu moja, vile nasema hapa, haimaanishi mtu ako na mali tayari ameshika. Imesema kwa nafsi yake. Si imesema hivyo? So hajapata tayari, lakini ako na akili ya kupata hizi vitu, lakini Mungu hakuwezeshi kuzipata. Endelea.
Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya.
Sasa Mungu anasema kwamba ati hii ni ugonjwa mbaya sana. Wewe una akili ya kupata vitu lakini haupati na huwezi kula. Kwa hiyo anasema hiyo ni ubatili na pia ni ugonjwa mbaya sana. Endelea.
Mtu akizaa watoto 100,
Sasa sikia, ati mtu akizaa watoto 100, yaani umezaa watoto wengi 100,
akaishi miaka mingi,
alafu mtu akakaa miaka mingi,
nazo siku za maisha yake ni nyingi,
naye siku za maisha yake ni mingi,
lakini nafsi yake haikushiba mema.
ati lakini nafsi yake haikushiba mema. Yaani ulikaa nafsi yako haikushiba mema. Tena amefanya nini?
Tena ikiwa zaidi ya hayo, amekosa maziko.
Tena ikiwa zaidi ya hayo, hata mahali pa kuzikwa, yani kashamba peke yake una.
Mimi nasema heri mimba iliyoharibika
Sasa kumbe hii ni laana. Ati heri mimba iliyoharibika kuliko huyo.
kuliko huyo.
Achia hapo. Sema amen. Ati heri mimba iliyoharibika kuliko mtu kama huyo. Yaani Mungu akupea akili ya kutafuta, ya kufanya, ya kukimbia hapa na pale, lakini you got nothing. Jiulize wewe, umekaa Nairobi miaka ngapi? Kama kuna kitu umeachieve, Mungu akubariki. Sema amen. Kama hakuna kitu hata kimoja umeachieve hivi, pambana na usirelax. Sema amen. Lakini weka akili ujue kwamba wacha ning'ang'ane, kuna siku moja nitafanya nini? Nitapata. Nitapata. Nilikuwa nakupea mfano juzi, nikwambia kwamba kuna watu Hata mnaona mpaka ushago wamejenga nyumba na wewe uko town. Yeye hajai toka ushago, ako tu town. Lakini nyumba yenye amejenga ni kubwa, amejenga nyumba kubwa sana. Wewe bado ukienda unaombewa mahali pa kulala. Na yeye ako na nyumba kubwa. Sasa unajua hao ndio wanafanyaga unakuwa na nguvu ya kufanya na kutafuta na kuwekeza. Sema amen. Ndio usichoke. Lazima kuwe na mtu anakufanya usikie kama huyu ameenda hata mimi nitafanya, nitafika. So unakuwa na nguvu ya kujua kwamba God's time ikifika hivi nami tunaona nimejenga yangu, nitaamsha nyumba. Juzi nimeenda nyumbani nikaona kijana mmoja tulisoma naye, tulitahiri na yeye. Ni lawyer, anafanya Mlimani Court. Nikaona yeye ile nyumba yeye ameleta, amevuta stima mpaka kwao kwa boma. Na pia ni Mluya Mkikuyu. Sasa baba yake ni Mluya, mama yake ni Mkikuyu. Sasa huyu kijana mama yake alikufa, baba yake ndiye yako. Sister yake alikufa, alibaki peke yake. Sasa ako hapo na babu yake. Lakini kijana kile amefanya kwa boma, ameinua nyumba, unaangalia unastuka. Wa! Ile gari anaingia nayo. Na ukitafuta kuna lawyer kama yeye amekaa miaka hata hajajenga. Si ni kweli? Lakini huyu amejenga na hajakaa hapo sana. Yeye amejenga kwao, ameinua nyumba, amevuta mpaka stima, anaingia na gari hivi. Wanaangalia watu wanaulizana maswali, huyu kwani amefanya namna gani? Na yeye ni lawyer. Yeye mwenyewe ni lawyer. Juzi tumekuwa na kesi ya mashamba. Sasa wao hiyo mwenye alienda kupambania ikawa kuna kushindwa. Kwa sababu hawa mnashtaki wako na lawyer. So wako na full connection. Huyu lawyer alisongesha wale malawyer wengine na huku mambo iende izimwe, na kweli ikazimwa ikanyamaza. Juzi nimeenda nikasema kwamba okay. Wameizima lakini hawataki haki itendeke. Nikasema nikachukua mchanga. Nikasema kwamba Baba, mimi si lawyer duniani, lakini katika mbingu umenipa uwezo wa kuhukumu. Nikatamka maneno hapo, nikarudisha mchanga chini, nikasema in the Jesus name. Kukatokea mtu from nowhere, hata tujui ni nani. Nitawasaidia kwa hii, lazima mtaishinda. Sema amen. Unajua babu yangu walinyang'anywa shamba, hasa wakabaki na mahali kadogo, ni mahali kama wanakaa. So shamba kubwa hiyo ilikatwa, wakanyang'anywa, wakatolewa. Na shamba ya babu yangu mkubwa mwenyewe alikuwa na shamba eka 1286. Hiyo ilikuwa ni shamba yake. Sasa inafaa sasa igawanywe vizuri vile inafaa kugawanywa. Alafu sasa kuna watu wamekuja wakasema kwamba no, hii haita happen. Bwana asifiwe. Kama alikuwa na shamba kubwa hivyo, alafu kuna watu wameingilia wakasema kwamba this one will not happen. Sasa kuna anga ya kupigana hapa katikati, lakini mtu mmoja akatokea akasema kwamba nitawasaidia. So ikapelekwa tena, so ikafunguliwa tena upya. So nikasema kwamba raundi hii, na nikawaambia mimi nimetangaza, najua sitakuwa hapo kwa sababu mimi ni mjukuu tu, lakini nyinyi ndio wenyewe. Sasa raundi hii mtashinda. Bwana asifiwe. Sometimes unakuwa brave wewe mwenyewe. Nilikwambia kwamba lazima wewe ukienda kwenye ukuwe solution. Hallelujah. You become a solution. Sio unaenda hapo unaanza kulia na wao. Ama ndio umeshika panga. Hiyo sio kuleta solution. Wewe ndio umesema watanitambua, umechukua panga umewateremkia, unasema kwamba na watajua hiyo boma mimi leo. Unafika hapo pengine wewe uende na panga, lakini mtu achukue tu chupa arushe ikupige kichwa ukufe. Lakini ulikuwa umekimbia na nini? Na panga. Na chupa tu ikagonga kichwa ukaanguka. Haleluya. Biblia inasema hivi kwamba tuwe werevu kama nyoka na wapole kama njiwa. Ukikaa hivyo utaweza. Biblia imesema huyu mtu ameishi miaka mingi, lakini hata mahali pa kuzikwa hana. Amezaa watoto karibu 100, lakini hana kitu ya kuwapatia. Jamani, Ukiona una uwezo wa kuzaa sana, tafuta sana. Kuna watu mko fertile, najua. Mko fertile. Tusipochunga mtaangusha watoto kama 70. Tukiangalia hivi na macho. Ta, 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 kanazaliwa, kanazaa, kanazaliwa. Haina shida. Lakini tafuta sana. Hivyo unazaa sana, tafuta sana. Tafuta pesa, tengana kutafuta una kwamba umake sure wako nayo. Mimi kwa akili yangu naekanga najua kwamba nitanunua tushamba shamba, niko na tu plot, niko na tu plot. Na make sure wanajua. Hata siku moja nikakufa, kijana yangu anakuwa tu mkubwa. One day atakuwa anasema kwamba baba alituachia ile, kuna hiyo hiyo akasema ni ya fulani, hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya fulani. Sema amen. Unajua sikia tumezaanga lakini hata wengine hatujui kanua. Unajua unaweza kuwa alafu uletewe. Done. Unaweza kaa hivi unasikia unaona unajua aka ni kako 17 years na hujui. Hujui sana. Unajua watu wanazaa huku. Sasa ujuagi. Sasa ujuagi watoto wangapi? Hujui kama ni wengi, hujui. Na hata wengine unaletewa wanapewa hata unaona masikio. Kama baba yako amesema unaona masikio, hata masikio inakaa tu ni yetu, utafanya? Utakubali tu ni yenyu, chukua. Bwana asifiwe. Unajua kwa watu wa kuondoa na hii ndio zinachekesha sana. Watu wa kuondoa amezaa watoto karibu 5, lakini ukicheza wawili ndio huyu mzee. Au wengine watatu. Mama anajua tu vile kulienda. Mama na anasema ni wako, ni wako, ni wako. Wacha kukataa ni wako mpaka anakupeleka ndani. Wamama oye. Mlipewa grace. Na unakataa, nimesema na ni wako. Kakiangaliwa vizuri kanaonekana akiishia oye. Kuna mahali kuna kuwekelewa. Lakini ni wako. Usiwewe. Alafu sasa ile shikiwanga mbaya. Mkishazaa mtoto anafanana mama alafu anafanana na baba. Hasa ukimwangalia hujui ni nani. Unasema anakaa mama yake tena anakaa baba yake. Ndio huwa anafanya watu wanakaa kufanana. So pengine kama zaliwa akafanana na mama. Na ukiangalia unaona watoto sasa unaona wanafanana wote, utasema we lea, wakiletwa lea. Mimi nasemaga nikiletewa nasema tu sawa, kwa sababu sijui. Ikikuja na unaona mwingine anakaa kama anakaa Mchina, lakini kwa sura yangu ni sawa, leo tukakuja kakae hapa. Takalea tu. Bwana asifiwe. Na mimi nakuwa na shida moja, mimi sijui kukataa mtoto. Mimi hata ukaniekelea ndalea. Sijui. Kwa sababu napenda watoto. Kama kwa mtu anapenda watoto ni mimi. Mwanangu kijana wangu, that's my first one, huyu anakujaga hapa. Anaitwa Victor. Sasa ako ni ka first born kangu. Kako sasa grade 10. Lakini ukimwangalia, hasa ukiangalia mama yake, unajua Bwana asifiwe. Inakushinda kutofautisha. So ukitaka kuweza kwa hii anga, ukiletewa wewe chukua tu. Na wale mkofuata iliweza, wacha usishinde. Lakini unajua unazaa ukijua unatafuta na watafutia, usiwazae uweke kwa shida. Jamani, usikubali ufe watoto wako wakiwa kwa mataabu. Hiyo ndio kitu moja nataka ukatae kwa jina la Yesu. Haleluya. Kataa hiyo. Kataa. Kitu moja napendaga huyu nani? Irene Makete huyu. Napendaga kitu kimoja. Irene ukisikia ameenda nyumbani, Irene anaenda nyumbani kutembea. Mimi sijui lini Irene anatoka hapa kaenda nyumbani, anasema ni acha niende nyumbani nitembee. Akienda ameenda biashara. Anafika kwao unasikia ameenda kama ni kuangalia shamba zake, kuangalia nini zake, alafu anarudi anakuja anapitia kwao tu ni kama hapo kidogo kidogo, alafu anarudi anakuja anakaa anatulia. Yaani mtu akaonekana kutafuta kwa sababu ya watoto wake. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu moja ya maana. Una try to build sababu ya watoto wako. Wewe umerelax kwanza, wanaume wako na ujinga. Una relax yako pesa yako ni kutumia wanawake pesa. Namtumianga 1000. Anakupigia simu na sauti yao hii nyembamba hii. Wanaume sina kataa hii masauti. Hizo zingine zinakujaga hizi, wachana nazo. Ziko na kamvuto mvuto hivi. Inafanya tu nasikia kwamba wallet inafunguka peke yake. Hata hujui ilifunguka funguka aje wallet. Unatoa ulikuwa na umeenda kusema kwamba mimi ikifika hapo nampea 200, 200 leo.
Akisema tu kababa 5,000 na rent hujalipa. 5 na rent yako haijalipa. Na hivyo kuna mdomo mzuri sana. Wanawake mjipigie makofi. Mungu aliwabariki. Mjipigieni makofi wanawake. Wana mnakataa kujipigia makofi. Mungu aliwabariki. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let me tell you, let me help you. Maisha yako ndio uweze kufika mahali unafika, lazima ukue na kitu ambacho tunaitanga plan. Kama unaishi kwa hii maisha na haunanga plan. Mimi kwa nyumba nina kitabu kikubwa nimeandika tu mambo yenye nataka Mungu anisaidie kufanya. Nisaidie kufanya hii. Zile zinafanyika huwa naweka tick. Ile ijafanyika na inaweza ruka, ikiruka nasema kwamba Mungu hii imeruka. Najua kwamba kuna muda wake. Nikiona imeruka huwa silalamiki. Naambia Mungu kwamba imeruka kwa sababu najua kwamba hapo mbele kuna muda wake inakuja kufanyika. Na huwa sikati tamaa. Maandiko yanasema kitabu cha Ecclesiastes 6 verse number 9. Do not, no, not Ecclesiastes, Galatians 6 verse number 9. Do not grow weary while doing good, for at due season you will reap without losing heart. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana kupatia utavuna, utapata vitu vitakuja tu. Wewe utajua vile kulienda. Utakuta kwamba tunashika pesa kidogo, unapata kwamba akaunti yako, kwa watu sasa hivi mlifungua akaunti lakini ziko dormant mpaka zimekaa kama zimejiblock tena, mtafungua tena, unaenda tena wa renew tena, unaweka shilingi kama 2,000, unakaa kaa tena, unakuta inakataa. Don't lose heart. Sema amen. Don't lose heart. Hata kama sasa hivi uwekangi kitu haina kitu, wewe usijali. Tuanga ATM yako, unaambia mtu mimi niko na account. Hata kama ina pesa. Na usijali. Wewe mwambie niko nayo, kwa sababu kile unaanza kujenga saa hii utakuja ukipata miaka ambayo inakuja. Utasave pesa mpaka uone account yako, utakuwa unaangalia ushauri kwamba sasa ni gani, mpaka unapigiwa na bank. Tunasikia ukuje uweze kunini, kama unaweza toa pesa kidogo uweke kwa account nyingine. Yaani umeweka mpaka imepita. Unakwambia please weka kwa account nyingine. Jaribu kubadilisha kidogo tuwekee nini nyingine. Mpaka wanasikia wenyewe wanakupigia simu. Unajua kuna watu wame grow mpaka wao wakienda kwa banka wapange laini kama wewe. Wao wanaitwa huko ndani. Kama ni pesa yake anapewa, anatoka anaenda. Haleluya. Hao watu ambao ni prominent, ambao wanajulikana hawa, hawezi panga laini kwa bank. Lakini wewe utakaa hapo na mtoto kwa wako ukimtikisa tu hivi mpaka uchoke. Mimi nikiwa ni wewe natikisa kisema kwa mimi kuna siku, ipo siku, ipo siku ile laini sitakaa. Nasonga tu nikisema tu ipo siku, ipo siku, ipo siku hapa sitakaa hapa. Sema amen. Lazima ujue kujitia nguvu na kujitia moyo, kujua kwamba one day muda wa Mungu utafika. Wale watu hujitabiria mpaka sasa hivi wanajitabiria wakisema kwamba lazima siku moja nitakuwa na hii, nitakuwa na hii, nitakuwa na hii, nitakuwa na hii. Ukiangalia anga zao na muonekano wao una dalili wa utajiri, kwa sababu wamezoea kujitabiria mazuri. Lakini wale wa bora ni kule nilale na nilipe rent, mchunge sana mtu wa aina hii. Na wewe mwanamke kama usiolewe na mtu anakaa hivyo, wa kukula alale na alipe rent, huyo ni mchawi. Na kama ni mwanaume wako na unakaa naye anakaa hivyo, jaribu kumrekebisha. Usimwache, lakini mrekebishe. Mwambie kwamba hatuwezi kaa hivi. Tukule tulipe rent na tulale. That's not life. Maisha tunayoitaka ni tuishi maisha ambayo tunakuja kuinuka siku moja. Hatutalipa rent mpaka mwisho. Hapana. Tukatae mpaka kulipa rent. Sometimes tunafika mahali tunasema kwamba mimi nimekataa, sitalipa rent tena. Ile nataka kufanya, Mungu atakuja kusaidia na plan jinsi nitakavyojenga kwangu. Nilikwambia unatembea mpaka unaangalia plot. Unafika pale unaangalia mpaka namba, chukua hiyo namba, piga simu. Ulize mtu kwamba nimeona umeweka hapa plot unauza ni pesa ngapi? Hiyo ndio kujenga anga. Ni pesa ngapi hii plot? Anakwambia hiyo ni milioni 5. Usifanye. Usistuke. Sema oh ni 5. Haya sawa sawa basi wacha nitakupigia kwa hii wiki tu, the course of this week. Na una save your number. Una save plot for sale. Una save. Sema amen.
Uenda kwa magari, unaangalia kwa yadi ya gari. Mimi hutembea kwa yadi ya gari sana. Naenda hapo natembea naangalia sema kwamba na hii ni gani? Nda make sure nimetest gari kama sita. Nikitoka hapo naambia kwamba sasa nipatie kadi. Kwa juzi nimeenda kwa yadi nyingine nikapata wewe. Mimi sijaingia kwa V8. Hey, niliingia V8 nikafikiri niko ndani ya nyumba ya mzungu bana. Nikaingia kwanza nikakalia kiti nikasikia imefanya hivi. Nikaingia kwa ingine nikaenda kwa Lexus. Ai, nikaangalia nikasema Nikaenda kwa ingine nikasema nikamwambia kwamba hizi gari ni nzuri. Nikasema kwamba fanya hivi sasa. Na nikienda hapo sasa kama nimevaa chora, nimevaa suti, nimeweka tai. Nikitoka hapo naambia kwamba nipatie kadi. Mko na kadi? Nipe kadi. Kwanza siongee nikisoma, unakimbia ukinipea kama naenda. Nipatie hiyo kadi, nilete kadi. Wanapea wanasema ndio hii sasa, sawa nitakupigia. That's how to win the spirit of richness. Unaingia kwa network bila wewe kujua uliingia aje kwa hiyo network. Sema amen. Lazima sasa ujitrain kwa sababu time ya Mungu ikifika sasa akuja sana kuja kupatia vitu. Apate hakuna kitu hujui. Yaani unajua vitu. Na Mungu anakupea kulingana kwa sababu anajua kwamba huyu mtu hivi vitu nampatia anajua. Anaelewa kuzitumia. Sema amen. Yeah, so lazima ujifundishe hivyo. Number 2, nimesema hivi, do not bother yourself. Just have faith. It will happen. Do not bother yourself, just have faith. It will happen. God will provide. Usijiulize maswali mingi, nitafanyaje, nitaanzia wapi, nitafanya nini? Hapana, we kuwa na imani. Na ukiwa na imani itatendeka. Mungu mwenyewe ataprovide. Sema amen. Ataprovide. Kuna kazi unataka? Mungu anaprovide hiyo kazi. Wacha kusema kwamba sasa pengine Mungu ameamua tu niende tu kwa hii. We, kuna zingine zinakujanga kwa sababu Mungu ameprovide. Anakuambia kwamba nimekuprovidea hiyo. Na uelewe pia unaweza omba kazi upate, unataka kazi ya ofisi, kazi kubwa uingie, uende ufanye pale kama secretary, lakini unaingia huko na unasema kwamba mimi. Sometimes learn how to humble yourself because the humble beginning huwa inakupeleka kwa new level. Unakuwa the bigger person na umeanza chini. Unaanza tu hapo ukifanya tu kidogo kidogo. Wewe ulianza na insurance, wewe ukienda. Si ulianza huko chini. Kwa unaambia sijui nimeenda kuosha, sijui nimefanya nini. Si ulikuwa unaniambiaga hivyo. I remember. Kwa niambia nimeosha nimefanya nini? Lakini saa hii Mungu akamuinua akamweka hapo. Yaani kuna mahali mtu huwa anaanzia sehemu ya chini, lakini unaenda juu. Nilikwambia nikienda Steel Makers nilianza na kufagia fagia. Baadaye nikawa crane operator, nikawa mkubwa wa crane operators zote. Hata sijui vile nilifika fika hapo. Ni humble beginning, unajua kuanza pale chini. Alafu jua kuheshimu wale wakubwa wako. Usiwatusi, usiwainukie, usiwakemee. Anza kuwa ni mdogo lakini ana cheo, usimkemee. Muongeleshe kiupole. Na ukiona ameinuka sana, wewe jifundishe kunyamaza. Mtu akasema even silent is a weapon. Walingojea ujibu wa kufute kazi wakapata haukujibu, ulijua kunyamaza. Cool. Kuja kwamba mimi nangojea tu muda wangu ukifika. Wengine unaangalia, unajua nyinyi mjui, kuna wengine unafuta kazi polepole. Sio kwamba wewe hiyo kitu umekalia hiyo. Utashangaa. Utaikalia sasa lakini kesho mimi nitakuwa nakalia kwa sababu kazi naielewa kukuliko. Wacha vile unaona watu wakuja kukufundisha kukwambia kwamba hapa fanya hivi. Mimi nakuja kuikalia nitafanya hiyo kazi mpaka ushangae. Matter of time. Time. It's a matter of time. Time ikifika, mtu wa Mungu utabarikiwa mpaka ushangae. Watu wa kwenye watakuwa wanakuona, pengine hawakuwa wanakuita hizo mikutano zao, wataanza kuita hizo mikutano zao, sema kwamba huyu ashakuja tusaidie, wacha kuja aseme na sisi, huyu anaweza akatupatia. Wakikuona wanaona pesa. When they see you they see money. Unaingia wanaona kwamba huyu mtu akikuja hapa tunakula nyama, akikuja tunakulanga vizuri, mpaka watu wa majirani wakiona wanafurahia, wanasema kwamba huyu amekuja, anajua hakuwa hatuna shida, tutakula vizuri. Lakini sasa wewe unaingia kwa boma, wanaulizana ulikuja why, amekuja kufanya nini? Ukiona unaulizana umekuja kufanya nini, jua kwamba bado kuna mahali bado hujatengeneza. Haleluya. Na usiache kuomba Mungu kwa sababu ya hii. Unaambiaga Mungu, God help me, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hebu soma hiyo Matthew 6 25 verse number 34. Matthew 6 25 verse number from Matthew 6 from verse number 25. Anzia tu hapo 25. Tusome kidogo tu watafika 34. Lazima uwe na spirit of understanding tu ujue kwamba hii maisha ninaikaa sitaikaa milele. Sitaikaa. Watu wangu vile wanakaa hivi wanahangaika, haki hawatahangaika milele. Wanasumbuka hivi hawatasumbuka milele. Hivi wanakula kubahatisha, kuna siku hawatabahatisha. Alafu jifundishe kuvujavuja tulaana. Kuna watu huwa wanakuachia tulaana fulani. Unaweza kosea mtu bila kujua, alafu anakuachia laana. Laana hiyo upata kwa sababu ulimkosea. Usijifunike tu na Mungu. Jifundishe kuivunja vunja ndio uweze kushinda hiyo roho, na usikuje kuirudilia, kwa sababu ukirudilia tena inakuja inarudi tena. Lazima ujifundishe kutoa vitu zingine na kusahau vitu zingine kwa spirit yako. Sema amen. Karibu. Yeah. Lazima ujifundishe kutoa vitu zingine na kusahau vitu zingine kwa anga yako, ndio ujenge spirit yako iweze kuwa sawa. Sema amen. You have to learn that. You have to learn that, na Mungu atakusaidia. Jifundishe tu. Jifundishe tu. Sema amen. Yeah. Maana usipojifundisha itakusumbua. Itakusumbua. I'm telling you the truth. Hallelujah. Learn. It's not easy, but learn. Not easy, but learn. Learn kuinuka. Learn kutoka chini upande juu. Learn kutozimika. Jifundishe tu. Bwana asifiwe. Watu wako unawatamkia mazuri sana kwamba siku moja najua mtakuwa matajiri nyinyi. Mtakuwa baraka. Lakini wewe mzazi anza. Unajua tu kiukweli haifai mtoto ainuke asaidie mzazi. Kwa kiukweli haifai hivyo. Mtoto anafaa kuinuka ajenge maisha yake. Lakini kwa sababu umewalea kwa taabu, wamekuwa kwa taabu mpaka wakajikuta hapo kwa hiyo taabu, inabidi wewe na wewe wakusaidie. Sasa inabidi kuna watoto mpaka sasa nawajua, kuna wengine mpaka sasa hata hawajaolewa na hawajaoa kwa sababu inabidi wasaidie wazazi kwanza. Maana imeshindikana. Imeshindikana. So inabidi tu ndio wakusaidie. Wewe sasa unasaidia mama yako sababu wamekulea kwa shida. Ukaona acha nikimbie niwasaidie. So wewe kwa uanze kujisaidia wewe mwenyewe inakuwa imechukua time. Ndio wengine wasikia waliingia kwa ndoa ya haraka, wakaolewa haraka kwa sababu waliona kwamba ai, sitaweza peke yangu, mkono mmoja inanisumbua. Acha nipate mtu wa kunisaidia, nilikuwa naweza kusaidia wale wazazi. So iko upande yako unawasaidia, lakini wazazi unaweza wasaidia tu. Sema amen. Naye inakuwa ya baraka, inakuwa nzuri. Utakuta Mungu mwenyewe atasaidia kwa jina la Yesu. Sema amen. Inakuwa ya baraka. So you have to learn that. Lazima tujifundishe hiyo. Mami, habari kwa mzima, kuja, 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 kaa hapo kwa kiti yangu sasa. Acha nikuruhusu tu leo. Siku nyingine watakupatia kiti mzuri. Mama haizi kaa hivyo, mnafikiria ana maumivu makali. Kaa hapo. Leo ni siku yako. Kalia hiyo kiti. Mpigie makofi mazuri. Anaumia, wacha atulie hapo. Ako sawa. Mungu atamsaidia. Si mnaamini anapona? Si mnaamini atafunguliwa? Sema amen. Wacha atulie kwa hiyo kiti. Tutaangalia kiti kingine tutaweka hapa, watakuwa wanakalia. Itakuwa ya baraka. Wakuja kama hao tunajua vile wanakaa. So lazima ujifundishe kujua ya kwamba ati one day mimi watu wangu wasikuja kuona kile ambacho mimi nilikiona kwa wazazi wangu. Sema amen. Yaani kile wewe walipitia, kile watoto wako wewe ulipitia kwa wazazi wako, watoto wako wasije kupitia hiyo. Naonanga wazazi wa sasa nawapenda sana kwa sababu nasema kwamba mimi sikuvaa viatu, wangu watavaa viatu. Mimi sikusoma masomo mazuri, wangu watasoma masomo mazuri. Mimi sikuvaa nguo nzuri, wangu watavaa nguo nzuri. Sikuambia mtoto kwamba ati hapana, hata sisi hatukuvaa viatu, hata sisi hatukuwa tunakula nyama. Sisi mnakumbuka wale wa kitabu, mnakumbuka chapati kukula, tulikuwa tunakula chapati lini? Christmas. Chapati tulikuwa tunakula Christmas tunakula chapati. Lakini ikifika sasa chapati na mchele ilikuwa inakuliwa Christmas. Sasa hii chapati tunakula ile masaa unataka. Unaamka tu unaikula, unataka tu kuikula unaikula. Asubuhi ulikuwa unaamka unakula kile ndio kiporo. Unajua kiporo ni nini? Ugali ile imelala Ndio unaamka mnakatana vizuri hivi, mnakunywa nayo chai. Napigania hiyo nini ya sufuria. Mnaitaje kwa Kikamba? Ile ugali imepigwa alafu ikabaki hiyo. Wakamba wanaje? Wakamba mjui jina? Hata Wakamba wajui jamani, wajui vitu zao. Wakiwa mnaitaje? Ile imebakia bakia. Mokororo? Mokororo. Wewe si Mkikuyu. Nataka Mkikuyu aniambie Kikuyu. Yaani? Mokoro. Mo? Mokuro. Mokoro. Mo? Mokuro. Okay. Waluo anahitaji? Malondo. Sasa hiyo inabaki hiyo kwa wale walikuwa wanang'ang'ania ndio wapate chakula ya kukula kwa familia, maana ilikuwa hakuna. Kuna watu najua hawajui shida, hawajui taabu, hawajui. They don't know anything about that. Hawajui. Hawajui. Inua mkono juu, sema Baba nibariki. Naomba nikuone wewe. Majirani watakula kwangu. Marafiki watakula kwangu. Sema nitakuwa nayo nyingi kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna muda unafika unakuwa na vitu kwa wingi, unakuwa na mingi. Yaani wewe unakuwa nayo. Mimi naomba Mungu atupatie utajiri. Mimi siombi maombi ya Daudi ati Baba nibariki kidogo, usinipe mingi nikusahau. Mimi nipe tu mingi. Mungu asinipe kidogo. Mimi maombi ya Daudi mimi siwezi omba. Ati unipe kidogo. Hapana, Baba nipe tu. Wewe nijazie tu mpaka hata zingine nisahau ziko wapi. Yaani nilikuwa na plots mpaka sikumbuki, mpaka natembea nasema ile ni ya wapi? Ninakuwa na mpaka wale watu ndio nawauliza, na hii ni ya upande gani? Na tulienda huko lini? Ati tulienda huko sijui mwaka gani? Miaka 5 hatujaenda huko. Twende huko. Yaani unakuwa nazo mpaka unasahau. Hao wakubwa unaona mpaka wengine ni marais mpaka nini hawa? Wako na mashamba mpaka Amerika. Ukienda Amerika unakuta kuna sio kama wewe umejua, ukienda mpaka kule Amerika kuna mahali utapata kwamba ati Kenyatta International Hospital. Ni ya kina Kenyatta. Wamejenga huko. Si ati ni yao wamejenga huko. Wewe ukisikia kitu hiyo Kenyatta, Hii waliita Mama Lucy. Ukisikia majina, kuna wengine unakuta kwamba sasa ziko hivyo kama huko hivyo. Sasa wewe unashindwa hao wametajirika aje? Tuko na watu mpaka wako na makabuni wa nje, wako na makabuni mpaka Kenya. Kama huyu pastor huyu anajitaka Devik. Si Devik huyu? Si mnajua ni pastor? Nyinyi mjui Devik? Wangapi wanajua kampuni ya Devik? Devik Company. Mwenyewe kampuni si mnajua ni pastor. Ni pastor. Lakini ameinuka nako na makampuni ngapi ukiangalia si ni mingi sana? Ana makampuni nyingi sana. Juzi hata alikuwa anaambia Ruto, nalipa pesa mingi sana ya ushuru, nalipa mingi zaidi. Niko na watoto, mimi nalea. Na mambo mingi za kufanya nalea. Ana makampuni East Africa nyingi sana. Mtu ametoka nchi ya kwao, si ni Muhindi, ametoka from India, amekuja Kenya, amedevelop, ameenda Afrika mzima amedevelop. Na wewe sema hata mimi Mungu nitainuka. Sema nitainuka kwa jina la Yesu. Sema Mungu nikumbuke tu. Sema ni saa hii ndio nang'ang'ana. Siku moja nitakuwa juu. Sema amen. You have to believe that one day utakuwa in a new level. Wewe utakuwa mkubwa. Watu watakuwa wanashindwa, kwani mtu ametoka wapi? Kwani alifanyaje akafika hapo? Sio mimi ninaishi, Yesu ndani yangu. Sio mimi ninaishi, Yesu ndani yangu. Sema amen. Kuna siku inafika unajua kwamba si wewe. Yaani vile vitu inakuja hata si wewe. Yaani unagusa mahali pesa inatoka. Unagusa mahali pesa inatoka. Unagusa mahali pesa inatoka. Si wewe, lakini aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko wale ambao wako juu yako. Sema amen. Sometimes you must understand who is your God. Mungu umebeba ni wa aina gani? Don't worry.
Don't worry. God is so faithful. Akisema ni kwako leo, itakuwa ni kwako. Mtu mmoja nikasikia akasema kwamba ati Mungu sio mama ya mtu, ama Mungu hakuli kwako ndio utamzuia asikuje kwangu siku ikifika. Na Mungu haangaliangi huyo ameokoka, haangaliangi ni mlevi, haangaliangi anafanya nini, lakini siku ikifika ya kubarikiwa anaingia kwa baraka yake. Mungu haangaliangi hiyo, haangalii hiyo. Siku ikifika hivi Mungu anamuingiza kwa baraka, kwa sababu itakuwa ni siku yake ya kubarikiwa imefika. Kuna watu nilikwambia juzi kwamba kwa watu huwezi wagusa. Wengine hata ni mwizi lakini huwezi mugusa. Amesema do not touch my anointed one. Kuna wengine ni wezi na anointed. Kuna wengine ni walevi na anointed. Kuna wengine unakuta kwamba ile vitu, kwani huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Yakobo. Yakobo nafikiri alikuwa mzuri. Yakobo alikuwa mzuri. Yakobo akitoroka alikuwa ameepa kwa sababu amechukua urithi wa mwingine, ni kuepa anaepa. Lakini malaika wakipanda ngazi wakishuka. Baadaye anaingia kwa Laban. Laban anajaribu kugusa anga yake, Mungu anamwambia wewe jaribu kugusa huyo. That's my anointed one. My anointed one. Kuna watu unaona hivyo usicheza na wao. Hata wengine ni makahaba lakini they are anointed one. Ni muda tu wa Mungu hujafika. Ikifika hivi atabadilika na anakuwa mtu mzuri kwa sababu ni anointed one. Ameteuliwa na Mungu. Wacha na kuona watu wao kama kawaida. Wacha kuwaona kama kawaida. Mungu ameshawachagua. Sema amen. So usiailaumu mtu. Na kama unaona watu wameinuka unawasema wa mashetani na majini, jameni, Mungu akusamehe. Mungu akusamehe kwa sababu wewe na utajiri sahau. Kitambo watu wangeona gari nyeusi wanasema shetani. Yaani any black car ona vioo imefunikwa, sema muone kwanza na ushako kuna baka kwa roho. Uone vile ni nyeusi nyeusi. Hiyo ni mashetani hii. Hii kucheza usiku inageuka inakuwa ng'ombe. Wewe ulisikia lini gari inageuka usiku inakuwa ng'ombe? Anaanza kula nyasi. Kaiwa mateiwe. Ulisikia ati inageuka inakuwa ng'ombe inakula nyasi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba Mungu akusaidie. Yaani siku moja uitwe mbarikiwa. Maana wewe hujalaaniwa. Inua mkono sema sijalaaniwa. Sema mimi sijalaaniwa. Na kama kuna laana yeyote inayonitafuta iniachilie. Na kama kuna makosa nilifanya kwa kujua na kwa kutojua, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Sema tu kwa moyo wako, Mungu nisamehe. Kama kuna maneno nimenena kwa mtu yeyote inafanya nikose kuendelea, inafanya nikose kufaulu, Mungu nisamehe. Nataka nipewe worship kidogo, simama.